Wacha ni wa welcome kwa nyumba, you get to see ni kina nani. Alafu niwajulize mbona wamekuja kunitembelea today. Wacha nigeuze hii nini ndio.
Commentator mwano.
Commentator.
Unanitafuta unipati.
Yeah, man.
Kana flow.
Mjukuu
Papa Francis.
Commentator, the commentator.
Yes.
Ni the commentator.
Achana nayo.
What's happening, guys? Welcome back ndani ya Commentator Plus. Yes, this is my YouTube channel and thank you so much, guys, for the support so far. Tunaendelea kugrow fiti. Wase wote wameamua manze kutrust hii channel yangu, kutrust manze kuwatch lifestyle yangu hapa na pale. Manze mi nasema big up, big up, big up sana na manze karibuni sana, tuendelee kupiga life yangu vile inaendelea na mambo ikue sawa sawa. So kama huja subscribe bado kwa hii channel, this is the time to do it. Finya hiyo subscribe button hapo, iko hapo tu kando hiyo ya red, alafu itakuwa sawa na mimi nita appreciate sana because hiyo support mnanipeanga manze ndo inafanya nizidi kujituma na nizidi kugrow na nizidi manze kuendelea kuwafanyia fanyia hizi video. So yeah, my lifestyle content is all about me, commentator. Yes, most of you guys wenye mnanionanga kwa channel ingine ni ya udaku, but hapa anafanya tu more of daily life to life, nini vitu zote zina happen, because at the end of the day, away from the udaku nina news, bado mi ni msee niko na lifestyle. So yes guys, as you know recently, ama as you know, tuko kwa nyumba mpya sasa hivi. Mshaona video ya house hunting na mkaona video ya pia nikihama, na sasa saizi this next video wadau nataka kuonesha sasa, it's a video yenye for the first time, because kutoka nihame nimekaa hapa a few weeks, but sasa unfortunately sijapata many visitors, sijapata many visitors because unajua hii kitu is, pia kila kitu inakaa kusettle. Unajua pia msee hawezi taka kurukia kukuja kwako ni nani kome, unapata hata msee maybe ataona maybe amekuja inaitwa aje kusorora. So like I understand, mabeshte tu kwanza wanajulia tu hali kwa umbali, mzee uko sawa, umehama, mambo iko sawa, and mimi na respecting hivyo, na respecting like wale wasa wana appreciate like huyu msee saizi maybe ana need time kuchill nini na nini na nini na mambo iko sawa. But guess what, today I'm very excited because nimepata visitor wa hii nyumba mwenye anaingia for the first time. So mnaweza anza kuguess hapo kwa comments, do you think is a lady, ni jamaa anakuja, ama mnadhani nini na nini na nini? But I'm so happy kuna mtu anaingia kwa hii nyumba today for the first time aweze kunitembelea manze, na ndakuwa naeleza kwa nini amekuja kunitembelea. So tukibaki tu hapo manze kwa hii story, mimi ndasema nini, ndasema so far manze, nashukuru Mungu mi si ule mzee ndawadanganya ati manze mimi kila siku naendanga naomba nini, hapana hapana, but mi ni mzee I believe in God and I do pray, not daily, sitadanganya, but sometimes I do pray, na mi nakuanga na relationship poa na God na namwambianga manze, sa God, si umeona mambo iko hivi, aya manze, sasa we nichanue vile tutasonga hapa na hapa na hapa, na I believe manze Mungu anasikizanga na ana communicate ama anatupea answers in his own way. So nimekuwa tu nikiomba Mungu manze aweze kunipatia inaitwa aje hiyo nguvu tuweze kusukuma na tuweze kupiga kazi, because at the end of it all unajua kwamba hizi vitu zikihappen manze hakuna time ya kushinda hapa unashinda ukijihurumia. Si hata nyinyi mliona vile nilifanya the first video ya nikitry kuelezea what happened, you guys did not care because in true sense relationship ni yangu na nyinyi, you don't care. Imechemuka isichemuke, nobody gives a shit, especially if you are a man. Kwa hii society nobody cares, mtu yangu. So ni wewe ung'ang'ane, ufanye mambo yako, ujitafutie hizo mambo za kuja kutuambia oh kumeenda hivi na hivi, nobody gives a damn. So saizi that's one thing nimelearn na hii situation yote, nobody cares. Na ukienda chini ukipanda juu, yes, wasa wanaweza chekelea, but at the end of it all you don't hauna hiyo time ya kushinda kwambia say manze kulienda hivi na hivi na hivi, so hakuna mse anatambua. So manze, kama uko hapo na unadhani ati ka sympathy kidogo katakusaidia wasa wakurumie, buda, wake up.
Nobody gives a shit in life. Ni wewe ung'ang'ane. Haya, sawa. So wacha tukae tungojee mgeni wetu akuje. I'm very excited kuonesha ni mgeni mgani. Maybe msha guess hapo kwa comments. Tunaona ni huyu anakuja, tunaona ni huyu anakuja, but then itakuwa ni sawa sawa. So yes, tumalizie intro hapo, wacha tugonye mgeni aingie. My visitors wamefika na wasikia akipiga kelele hapo nje, so wacha ni wa welcome kwa nyumba, you get to see ni kina nani. Alafu niwajulize mbona wamekuja kunitembelea today. My visitors are here. Wacha nigeuze hii nini ndio. Haya, ndio hawa wanapiga story hapo. Our visitors, wageni, halo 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 halo. Ndio hawa wageni wangu, mumefika.
Tumefika.
Mumefika. Na mzee amebeba magunia huko sasa nashindwa hizi ni what? First visitors kwa nyumba yako, mnasikia aje kwanza?
Sisi tuko na furaha kukufika kwa nyumba yako.
Mnasema huku ni kuzuri.
Huku ni kuzuri, tunafurahia sana.
The best.
Yes guys, so my visitors, it's none other than Susan from Bright Curtains na jamaa wake Regan, Rigo.
Regan.
Aro.
Aaron mwenyewe huyu umemuona sana, hata wewe mlimuona huko kwa ile nyumba ingine tukifanya vitu. So Susan ndio huyo, huyo ndio wa Bright Curtains, and guys, guess what? Wamekuja to change hizi curtains. Sasa wacheni niwaambie kitu fani. Acha nigeuze. Vile mimi nilihama, si niliwaelezea most things tuligawana vitu zingine zenye zilikuwa zina make sense. But sasa hebu oneni, mimi sikuwa na curtain ya kuweka sitting, so nilichukua za bedroom. So unaona hizi ni blackout. Hizi ni zile zenye zinawekanga kwa bedroom ndio light isiingie. So mimi hapa siwezi jua hata mchana imefika, cause hizi curtains haziingizangi hata light kidogo, like ziko wiu kabisa. So nika approach who else, Bright Curtains. Hawa ndio unaona hiyo kuzoom hiyo sasa base. Sasa hawa ndio mapro ikifika kwa sekta ya curtains and interior. Since we started working with them ni
20, what, 20, 2023.
2023. Since 2023 wamekuwa wakifanya kazi ya curtains, na the good thing is that nyinyi wasee mliowatrust, mmewapea kazi na wameinstall curtains kwa so many homes. Like kama wamekufanya kazi, you can andika hapo witness kwa comment section. Na the good thing is curtains zao ndio the most affordable in Kenyan market. Si mnapiga makofi hapo nyuma, unajua, mnafika mnasema ni nyinyi naambia sasa, mbona mna
Tunajua tumepicha.
Oh, wamechoka guys, so wametoka installations zingine. So kufika hapo of course they are tired, but mboka ni mboka, lazima tupige. So Susan, unaweza ambia watu Bright Curtains, kwa nini wawacha? Mimi nishawaambia mbona watu wachague Bright Curtains, but wewe waambie kwa nini, cause maybe uko na better terms.
Sawa, karibuni. Sisi ndio Bright Curtains. Tumekuja hapa kwa Kome kufanya house makeover. Tuchange hizi curtain tumwekee zingine.
Yes.
Tunakuanga affordable.
Yes.
You can call us 0700 404 129 na 0723 642 857.
Yes. Yes.
Tuko pale Pangani opposite Jubilee House ukitaka kuja kwa shop.
Yes.
Then ukitaka kama hujui kuchukua measurements, you just call us, tunakuja tunakutekia measurements na tunakuadvise curtain yenye utaweka, plus tunakuadvise curtain yenye mita zenye unahitaji, ndio usifanye mistakes zikuwe fupi ama zilale chini.
Yes.
Then tunaoshanga pia curtains, ukitaka kuoshewa curtains, you just call us, then tunakuja tunazichukua, tunaenda tunaziosha, then we deliver.
Yes. Mumeanza kuosha curtains.
Yes.
Hey, wanaosha mpaka curtains. So guys, hii ndio ile kiti mlipiga story sana. Ndio hiyo. Sasa si mnaona yangu iko nusu nusu imegawanyishwa hapa. Kome unafanyia sijui udaku kwa hiyo kiti wewe. Niwaambia mchunguzange hizi mambo before mjue. But anyway, so watu wangu wa Bright Curtains ni sasa wapige kazi. Nataka to change from hizi silver zenye zilikuwa hapa sitting. Naona hizi ziko na blackout. Then Wacha nione Susan amenichagulia taste gani. Sasa hiyo ndio uzuri ya Bright Curtains guys. Hata ukue wewe kama wewe ni mwanaume cause unajua si madem pekee wanaekanga curtains. Kama wewe ni bachelor kama mimi na unakaa peke yako na hujui taste yako ya nyumba like, but wewe unajua kitu in picture what you want, unaweza ambia Susan akusaidie kuchagua. So for me, wacha nione amenichagulia curtain inakaaje. Ah, very nice, very nice. Ndio hizo. Angalia hiyo guys, angalia hiyo curtain. Cheki detail. Unajua hey.
Iko ndani, ndio.
Hey, hii ni ile side ya blackout, si ndio? Then ndo hii. Sasa angalieni hiyo curtain wase.
Na sasa huku ndio tena.
Look at that. Hey, hii ni mbaya. Unaona sasa hii ndio. Hii tunaweka wapi Susan?
Tunaweka hapa sitting room.
Oh, mnataka pia nibaki na hiyo? By the way, mimi sipendangi light sana wase. So mimi ni ule msee hata yani naweza kaa nyumba bila kufungua curtains kabisa. I love not so much light ikiingia kwa nyumba. So hizo ndo zimekuja guys. Shears, tulikuwa na shears mingi from the last nini inaitwaje?
Tumeweka house.
Tulikuwa na shears mingi from the last house, so si kukosa shears. So saizi tu ni curtains tuna change. Si mnaona shears zilikuwa mingi sana. Hata hapo ukiangalia bado shears nilikuwa nazo. So ni curtain tuna change ndio tuweze kupata theme. Theme ya nyumba sijui ni gani bado. Hii kiti nda change with some time because siwezi kaa na hii kiti ya hii color, like na feel haitaendana, si ndio Susan? Haitaendana na nyumba. So ita change with time. Wa furniture wako hapo kutufanyia mambo ikuwe sawa sawa. So wacha tu change hii curtain. So you guys angalieni, hiyo ndio before vile zinakaa. Ehe, hapo kwa sitting, and then dirisha ni mbili hapa kwa sitting, so that is the moja. Hii ndio ile ya jirani. Sasa jirani yangu nimepakana naye na bedroom. Akifanya mambo curtains zinazuia sauti. Haya sawa, so wacha tufige tuone vile zitakaa after this. Haya. And guys, yes, there it is, the final result. Naekea overlay hapo as naongea mnaziona. So this is the curtain tumechange from ile ya silver to this one, cause sasa Susan alini advise hii inaweza ingiana na kiti yote, nikitaka kiti beige, nikitaka kiti grey, yani hii ni curtain inaweza ingia. Alafu sijui kama umeona the details zenye ziko ndani ya hiyo kitambaa wasi, ni zingine serious tena sana. So pia sikuwa nimepata time ya kurekodi ya bedroom, but pia ndaonesha ya bedroom vile iko, vile pia imetengenezwa. I guess zina match, si ndio?
Zinafanana.
Ya bedroom pia inafanana na hii ya hapa sitting, na ya huko sasa ni blackout pia, because unajua bedroom hauhitaji light iingie kwa nyumba ukiwa umelala. So hiyo ndio mwathani Mungu wangu ni aka kambao. Sasa hii mbao ilikuwa inafanya kazi fulani kwa nyumba, but ndazitoa tu nje. So Bright Curtains, hiyo ndio kazi yao guys. Msidhani Susan ati ameboeka wase. Imagine she has been working from morning. Saizi wamekuja hapa ni 7 p.m. na amechoka kabisa, like she is beat. Hata ile kuongea naongea kidogo kwa hii video Ni because you guys, kazi yao iko on demand. That's why they have to work very hard. Kila siku wanatoka wanaenda kuinstall curtains because wasee wanapenda kazi yao. Yaani kila mtu anapenda curtains za Bright Curtains. So kama hujachukua curtains, this is the right time ya kucontact Bright Curtains. Number tushakuwekea hapo kwa screen. Na pia kumbuka, usistruggle na measurements na nini, like usiwaite tu alafu waambie nataka hii curtains. Ni vizuri pia wakuja wakupimie, wajue. Unajua pia wanatakanga kuweka curtains zenye pia wao wakipiga picha wakipost Instagram zinakaa mwah, si ndio? Kazi yao wanajiadvertisia mzuri. So wa contact wase wa Kibwezi, wase wa Machakos, Makueni, ukuo uko Lodwar, ukuo uko Mnaenda Marsabit?
Kenya mzima.
Muogopi huko?
Ni Garissa tu siwezi enda.
Garissa. Sasa Kenya mzima wanakam. They will come to you guys, wakuletee curtains zako na wakuwekee. Hata ya kitchen pale ndaonesha nimekea tu kashia kazuri hapo ka. Unajua kitchen sasa huwezi weka curtains ati juu ya nini. Kitambo watu walikuwa wanafanya hivyo, but sasa siku hizi game imechange. So manze kazi mzuri Bright Curtains, mimi ndawa recommend muende kwa hao watu. Unasikia? Msibuy curtains mahali ingine. To grow nao pamoja, si mliona tukianza nao, to grow nao pamoja, na mambo ikuwe sawa sawa. Ukienda huko unasema umetumwa na Kome, ndio pia wakufinyie kama watakufinyia kidogo. Unajua sasa ukienda ukisema umetumwa na Kome wanafurahia, wanaona Kome anafanya kazi nzuri, wanakupea ka discount. Ama ni aje Susan? Si ndio? Mkosa kusema hivyo sasa mtakuwa mnakosea men, si ndio? Ndio pia wasee wangu manze Aaron wakuja wapige biz hapo. Najua sasa majamaa pia sasa ndo wanafanya installation. Kuja hapo mambo ikuwe best in the world. So Bright Curtains wamenichenjia nyumba manze, I'm very happy. Sasa ni kiti tu tutaleta baadaye, but I'm very sure guys, ile time kiti yenye nataka kuweka kwa hii nyumba itakuja, ndio mtaona hizo curtains vile zitaingiana, si ndio? Na mtafurahia. So kutoka kwetu unasema aje?
Bye bye.
It's a bye. Huyu anataka akule, haki ya Mungu ndampikia mimi. Wewe, hey, semeni bye. Bye guys, thank you for watching. Subscribe, na kama hujafanya hiyo kitu ingine ufanye. Sawa? Adios.
Commentator mwano.
Commentator.
Unanitafuta nipate.
Yeah man.
Kana flow.
Mjukuu
Papa Francis.
Commentator, the commentator.
Yes.
Ni the commentator.
Achana nayo.
Makosa.